Mswada wa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni unaopania kubadili katiba ili kuruhusu mawaziri kuteuliwa kutoka bungeni unaendelea kuibua hisia mseto nchini. Mswada huo ambao umewasilishwa kwa wananchi ili watoe maoni unalenga kutupilia mbali uteuzi wa wataalamu kama mawaziri na badala yake kuwateua wabunge kuchukua nafasi hizo kama ilivyo katika katiba ya zamani.
We thought that the previous way of managing our affairs, under the previous constitution, was better than what we have. And that is why a proposal was tabled before the committee that we change the way the president appoints his cabinet and provide that those who will serve in the cabinet will have to be members who have been elected into parliament, either the Senate or the National Assembly.
Lakini baraza la makanisa humo nchini NCCK limeonya bunge la kitaifa dhidi ya mageuzi hayo, likisema hakuna muda wa kutosha kuhusisha wananchi ili kufanikisha marekebisho hayo, ikizingatiwa kuwa ni mwaka mmoja umesalia kabla ya uchaguzi mkuu.
It is our feeling and our belief is that any amendments to the Constitution will require that the people of Kenya are properly involved. They are consulted. They are engaged. Civic education is done. Has that been done by Parliament? We have seen an advertisement for public participation. But we as the NCCK and all these church leaders here, they are not aware. Kenyans are not aware about it.
Mswada huo umeonekana kama njia mbadala ya kuleta upya baadhi ya yaliyomo katika mswada wa BBI ambao ulikatiwa rufaa katika mahakama ya rufaa. Hata hivyo, Kioni amesema utasaidia kuboresha utoaji huduma kwa wananchi kuliko ilivyo sasa.
If we have a question or we want to ask a minister or the executive about a happening within an area, we cannot be able to ask the person directly. We have to go through a committee, a very lengthy process.
Viongozi wa chama cha ODM wanaopigia debe marekebisho ya katiba, hata hivyo, wameonekana kutofurahishwa na mswada huo na wamesema watasubiri kujadili bungeni.
If you look at the composition of some of the members who are claiming to have formed this caucus, there are people who have actually been very hostile to the BBI process. Even if we were to exhaust all the judicial process and the courts decide that the BBI bill should not proceed to the people, ODM would sit down and agree on the next course of action.
Giverson Maina, K24, Nairobi.